Tuanzie kwenye msingi, mahali pa kumshukuru Mungu, au ukisema ninaishi maisha ya kumshukuru Mungu, lazima ujue ulipitiwa nini, umewekewa nini na unatakiwa uende wapi. Kama mama baba haujui, inaonyesha hata kwa watoto wa direct ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu nao pia hawajui hizo sababu na makusudi ya yule aliyekupa maisha. Hili ni kati ya swali gumu sana duniani. Kuna rafiki yangu mmoja, labda wengi watakuwa wamemsikiliza sana, anaitwa Dr. Myles Munroe. Mungu ni shahidi, kuna clip zake nimesikiliza mara elfu. Mungu ni shahidi. Na alisema hivi, mtu asiyekuwa na sababu binafsi kwa nini Mungu amekuleta duniani na kwa nini unaishi, anasema huyo mtu ni mbaya kuliko aliyekufa. Aliyekufa kazikwa, apumzike kwa amani, hajui chochote. Lakini akikwambia Patrice, yuko duniani unafanya nini? Naanza kusema Mungu mwema, uzima upo, twende mbele. Wanasema mimi sielewi chochote. Kwa hiyo hata ukinipa kitu nita abuse kwa sababu sijui. Primarily mtu asiyejua amekufa, amekufa. Na hata maisha yanakuwa ni confusion, ndio wanaoleta frustration, kwa sababu Mungu amekudesign uishi na kile ambacho alikiweka ndani yako. Ni kipi na unakijuaje? Mwenendo wako watoka kwa Mungu, unawezaje kujua? Mpaka Mungu akufunulie unaweza kujua. Kwenye Zaburi mstari wa mwisho anasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa. Nisikilize, do you believe kwamba siku zako Mungu aliziandika? Halo, nimekuuliza swali, unajua kwamba siku zako zimekuwa documented kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili? Manake kalenda yako imeandaliwa kama kalenda ya rais. Ndiyo, hapana? Na kama ni ndio, wao, kumbe unajua vitu vikubwa. Kwenye kalenda yako inasoma nini? Maanake ulitakiwa uishi kama kalenda ya rais. Leo natakiwa niende hapa, leo tuna mkutano hapa, leo tunatembelea ziara, leo tuna huyo. Ndo mtu anayejua, unless otherwise ni maisha ya trial and error, ya kujaribu na sio mazuri. Kati ya tabu ya dunia tunapigana, tunaumizana, tunaona wivu, tunachukiana, ni kwa sababu hata tulioko kanisani baadhi hatujui kwa nini, hatujui kwa nini. Sio kwa sababu tuko tumevaa kanzu na kasura ndio sababu ya kujua why uko hapo. Sababu za nini niko hapo, nitaishi hivyo. Kama sijui kwa nini niko hapa, hata hii nitaiabuse. Kuna movie moja niliangalia juzi na nilikakata kwa kipande, ni movie ya Asia, ni ya kutoka watu kutoka Asia, na ametoka mume na mke walienda kama beach, alafu mume akagongwa na nyoka akawa ameanguka. Mke akatoka akachukua pikipiki kwenda kumtafuta. Wasamaria wema wakaja wakamchukua yule mume, ni kama porini sana, wakaanza kumtibu na madawa ya kienyeji. Wakati mke ametoka akakutana na askari, wale askari hawakumsikiliza. Alafu kati ya yule mkubwa akampeleka kituoni, alafu akaanza kama kumbuli, kumwabuse na kumsikiliza. Baadaye mume akatoka. Alivyotoka yule mume ndo alikuwa mkuu wa hiyo idara, ni jenerali. Kwa hiyo akawa anatoka na picha akasema, where is my wife? Ninamtafuta mke wangu. Akaja kituoni, kumbe yuko sura hapo nyuma. Kwa hiyo yule baba anachechemea mguu wake aliyong'atwa na nyoka. Alafu akawaambia, naomba mpatro kila mji na vituo vyote. Sasa wanajua yule jamaa anajua nimemuumiza mke wake, ninafanyaje? Akamwambia askari mwingine, chukua ile pikipiki, naomba uipeleke porini mkaichome na moto huo ushahidi. Akamchukua yule mke wake akamwambia, akamweka kwenye taxi, akamwambia rudi nyumbani, usiingie huko, huko kuna wahalifu wengi.
Akamwambia, "I know my husband is here, he's a police officer." Akasema, "No, go home." Kweli akachukua taxi akamtoa na mlango wa one, akaenda nyumbani. Alafu wakawa wanatafutana. Mke akarudi lile eneo akakutana na wale wamama wawili waliomsaidia mume wake. Alafu baadaye mume wamezunguka porini, baadaye wakaja wakamkuta pale, na wale askari watatu wakatokea. Mke akaanza kusema, huyu ndiye aliyeni abuse, nilimwambia akakataa, moja mbili tatu. Akaambia ofisa, huyu mke wako amechanganyikiwa, akili yake iko sawa, usimsikilize, ana kama mawenge kichwani, usimsikilize. Twende twende. Akaambia atoe ushahidi. Yule askari mmoja akamwambia general, naomba niseme ukweli. Haya, sema ukweli. Akasema alichosema huyu mama ni kweli. Ni kweli, alikuja akatuambia uling'atwa na nyoka, hatukumsikiliza. Alichoeleza ni ukweli. Alafu yule askari akamwambia wewe ni traitor, ni msaliti. Akamwambia aliniambia kwamba ikitokea nimesema na kazi nitafukuzwa, nitaondolewa. Na zaidi alisema ile pikipiki aliyokuwa na mke wako nikaichome moto. Mheshimiwa, funguo zake ziko hapa. Lakini wakamwambia na wewe ulishiriki. Akamwambia ni kweli mheshimiwa, nilishiriki yote, lakini siwezi kuficha kwenye gwanda la polisi. Alitumia neno like being like a garbage, ukilitafsiri ni kama ni kuabuse hata lile vazi alilopewa. Sitabaki hapo. Na akaeleza kila kitu mwanzo hadi mwisho. Akamwambia mama, imetosha, siwezi kukaa kimya kumwona innocent pure woman ambaye hana kosa na anaharibiwa maisha yake. Ikabadilisha kila kitu cha maisha yake. Kitu gani ambacho nilikipata kwa huyu ofisa? Pamoja na kwamba alishiriki ule ubaya, lakini alisema, naomba niseme ukweli wote, ni siwezi kuharibu ofisi kwa sababu ya uovu wangu. Nini nachokitafuta kwenu? Tunapotafakari hii siku ya leo na maisha ya Baba Remisho, naomba ujaribu kuvaa hivyo viatu. Mweke Baba Remisho pembeni, chukua maisha ya kwako. Wewe ukoje? Kama haujui kwa nini nipo, chochote utakachopewa unakiabuse, iwe ni nafasi, iwe ni madaraka, iwe ni huduma tumepewa kama mhudumu, uelewe tu itaumiza watu. Kama unafahamu ni nini Mungu alichoweka kwako, huwezi kuumiza watu, ni ngumu sana. Na watu wengi ambao tunaumiza watu, maisha yamekuwa mabaya, hatuna maisha ya shukurani, ni kwa sababu hata alichonipa Mungu, ukiniambia kwa nini amekupa, naweza kukupa majibu yanaonekana ni sawa, lakini sio sahihi. Na watu wengi tumeathirika kwenye eneo hilo. Unachokipata utakiabuse, huwezi tumia kwenye kusudi lake, kwa sababu kwa kujua kwa nini nimekuja ni kujua sababu na makusudi, na kujua mwanzo na mwisho wako, unatakiwa ufike wapi, unatakiwa ufike wapi. Hili swali ni gumu, ni swali ambalo lazima lile miaka yako. Ninafikiri hapa nimeshaliongea mara nyingi sana, ambao ni washirika wa hapa ni mashahidi, ni mashahidi. Mpaka ifike mahali ukae pembeni na Mungu aliyekuumba bado hawezi. Ukijaribiwa na madaraka, nafasi, vitu, pesa. Hamjaikuta mtu amepewa madaraka akabadilika? Ndio, hapana? Tulikuwa wapole, wanyenyekevu, lakini siku nikanyanyuliwa, wakasema amebadilika. Ukweli huyo mtu hajabadilika, alikuwa hivyo hivyo. Ni kwa sababu hakupewa uwanja wa kufunguka na mjue exactly rangi yake ipoje. Ndio shida ya kwetu. Ni rahisi ukasema ni mnyenyekevu, subiri apewe madaraka, subiri apate pesa, subiri kesho mimi ni somebody in the office na uko chini yangu, ndio utajua true color. Kama huyo mtu ni mnyenyekevu, Na anamtafuta Mungu na hana chochote exactly, amekaa kwake. Ni mtu aliyekuwa anasema ngoja nisubiri na mimi nipande hapo, mtanijiwa. Amina. Amina. Swala kubwa ni la wito. Wito wako ni nini? Ni zaidi ya kupata watoto. Wito wako ni nini? Ni zaidi ya kujenga. Wito wako ni nini? Ni zaidi ya kusema niwekeze kwa ajili ya watoto na wajukuu. Baba, wito wako ni nini? Hili swali inabidi ulale uamke nalo. Si kama uishi kumuuliza Mungu hivyo, kwa nini mimi nimekuja? Tusikilizane yale mafundisho ya kuja kupata.